TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al-Hajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Tulikuwa tunaelezea vipi tutapenda kusoma tunapoangalia vile vya kusoma kwamba ni vingi, na namna gani katika kila fani, angalau katika kila fani ujaribu kusoma kitabu kimoja katika kila fani, ukisome kwa kukirudia kile kitabu mpaka uelewe fani ile, katika tafsiri, katika hadithi, katika fiqhi, katika tauhidi, katika sira ya Bwana Mtume, katika tarikhi ya Kiislamu, katika thakafa ya Kiislamu, katika hadhara ya Uislamu, katika fikra alislam, katika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, katika zuhud na raqaiq. Haya yote ni mambo ambayo katika tarbia watu katika nyanja zote hizo wanazuoni wameandika maelfu ya vitabu. Sasa ukiangalia wale waliotangulia walivyoandika na wale maanake kila asr huja asri watu wakawa wana nishat wakaandika mutawalat, kisha huja asr watu wakawa wavivu katika kusoma vikafandikwa mukhtasarat, yani vitabu viliopetwa petwa, yani viliofanywa mukhtasari, viliofupishwa. Yani neno kupetwa petwa, watu wengi watasema kwamba hili si ya Kiswahili, ni kwa sababu wewe si Mswahili, lakini hili ni neno katika Kiswahili. Ukienda ukisoma katika makamusi zilizoandikwa na Waswahili wenyewe, sio kamusi za kuazima, utakuta neno hili lipo. Yani kupeta peta ni kufupisha lile jambo sana. Sasa utakuta kuna zama watu huwa wana hamu ya kupenda kusoma, zikaandikwa vitabu vipana sana, na kuna zama zinakuja watu wakawa wavivu katika kusoma, wakawa ni watu wapenda kuandikiwa risala ndogo ndogo ambazo mtu atasoma kwa dakika moja au dakika mbili. Yote tisa kumi ni kwamba ni lazima tuhuishe kupenda kusoma. Sasa tukisoma katika kila fani, utakuta wewe ushaingia kwenye ile bahari, umetoka katika zile ada ya kutosoma, umeingia katika bahari ya kupenda kusoma. Na hili linatakikana watu wakae chini wafikirie kwamba sisi vipi tutahuisha huku kupenda kusoma. Sasa ukisikiliza hikaya za watu walikuwa wakisoma sana, mfano Ali Tantawi, mmoja katika wanazuoni wa Kisham ambaye alikuwa asoma sana, azungumzia kwamba yeye alikuwa akitembea hata barabarani akaona kitu kimeandikwa, basi akichukua, hakiachi. Hata gazeti akiliona chini alichukua, alisoma. Namna alivyokuwa akipenda kusoma. Ukisoma mudhakira wake ambayo ameandikia kuhusu lifestyle yake, namna gani alikuwa ni mtu apenda sana kusoma, utaona wako wanazuoni wengi ambao wamezungumzia tarikhi za watu ambao hata nafasi ya kuoa hawakupata. Mmoja ameandika al-ulama al-uzzab, wanazuoni ambao hawakuoa. Si kwamba waliipinga ile suna ya kuoa, lakini walishughulishwa na kusoma na kusomesha kiasi cha kuwa watakuoa hata kula. Wengine walikuwa kila mlo mmoja, hawana time, namna watu walivyokuwa wakipenda kusoma. Sasa sisi mujtamai wetu leo kumekuwa na takhalufu kubwa sana katika masala ya kupenda kusoma. Sasa kuhuisha mambo haya yataka tadaruj, Yataka tuanze kidogo kidogo, lakini tukiwa na himma na bidii katika masala ya kuhuisha masala ya kupenda kusoma, pasina shaka hakuna jambo ambalo litafanywa kisawasawa zake na kwa mipangilio, ila lile jambo litafaulu. Kwa hivyo lazima tukae chini, tuwe na mikakati ya kupanga namna gani sisi tutatoka katika fikra za kutokuwa hatusomi, twende tukahuishe hii aya iqra bismi rabbik, kwa sababu ni masala ya kuhuisha ufahamu wa hii aya, hii amri. Tukiifahamu vizuri kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu na wenye kuamrishwa ni sisi, basi pasina shaka tutakuwa na juhudi sisi katika masala ya kupenda kusoma, na majumba yetu yatabadilika, kwa sababu ule upuzi utapondoka na watu wakajishughulisha na mambo ambayo ni muhimu katika majumba, na kila mmoja akawa ana hamu ya kusoma. Kwa hivyo itakuwa ule wakati ambao ulikuwa ukileta zile fraction katika migongano, mambo matatizo katika majumba yatapungua sana, na hata watu kutumia vitu ambavyo havina maana vitapungua, kwa sababu kila mtu atapojishughulisha na kusoma ataona kutumia vitu vya kiupuzi na kupoteza wakati katika mambo ambayo hayaleti natija yoyote katika jamii yake, ataona hana budi yeye atayaacha mambo kama yale, kwa sababu kila akipanua maarifa yake katika kusoma ataona kwa nini apoteze wakati wake katika jambo ambalo halina faida kwake yeye na katika maisha yake. Pasina shaka ni sisi tu tufikirie namna gani tutahuisha masala haya katika mujtamai wetu na namna gani sisi tutaweza kuja na mbinu tofauti tofauti za kufanya watu wetu wapende kusoma. Kwa hivyo hili lengo ni lazima liwe katika akili ya kila mmoja wetu, na tuweze kufanya kwa pamoja sisi sote masala haya tuyape uzito wake, ili tuwe ni watu wenye kufanya khairi na kuamrishana mazuri na kutumia mujtamai wetu na wakati wetu katika mujtamai wetu kwa mambo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.